Moja ya kero kuu zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini ni kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa elimu ya juu wanaokosa mikopo. Wanaobahatika kupata nao wanapewa chini ya kima halisi wanachokihitaji. Pia fedha zenyewe baadhi ya nyakati zinachelewa kuwafikia. Ni kero ya muda mrefu iliyosababisha kuwapo kwa vurugu, migomo na maandamano ya mara kwa mara katika baadhi ya vyuo. Serikali kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imekuwa ikiwakopesha wanafunzi wenye sifa za kujiunga na vyuo vya elimu ya juu nchini kugharamia masomo yao. Mara kwa mara watendaji wa serikali wamenukuliwa wakisema serikali haina uwezo wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wote wanaodahiliwa katika taasisi za elimu ya juu ambazo kila siku zimekuwa zikiongezeka. Chombo chenye dhamana ya mikopo hiyo, yaani Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, nacho kimeonyesha dalili pengine za kuelemewa. Tume ya Vyuo Vikuu Nchini TCU imeweza kudahili takriban wanafunzi wapya 58,000 kwa ajili ya elimu ya juu katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kwa mwaka huu wa masomo. Taarifa ambazo zimethibitishwa na serikali kupitia kwa mkurugenzi wa Bodi ya Mikopo ni kwamba zaidi ya nusu ya idadi hiyo ya waliodahiliwa na TCU kusoma elimu ya juu hawatapata mikopo. Hili ni jambo kubwa na zito kwa sababu linagusa moja ya misingi muhimu ya taifa lolote lenye ndoto ya kutaka kuendelea, achilia mbali kuwa taifa lenye uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Serikali imesema itawakopesha wanafunzi wapatao takriban 20,000 hivi, idadi ambayo haifikii hata nusu ya wanafunzi wote waliodahiliwa na TCU. Hadi sasa bodi ya mkopo imeshatoa mikopo kwa wanafunzi takriban 3966 tu hivi. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 6 tu kati ya wanafunzi wote waliopata udahili wa kusoma elimu ya juu kwa mwaka huu. Maana yake ni kwamba kuwakopesha vijana wapatao 24,000 ili wasome elimu ya juu bado ni kizungumkuti, lakini uhalisia uliopo kwa vitendo hadi sasa ni kwamba serikali ina uwezo wa kuwakopesha vijana wake 3966. Idadi hiyo ambayo serikali imeweza kuwakopesha mikopo haifikii hata nusu ya jumla ya wanafunzi wanaopaswa kudahiliwa na mojawapo ya vyuo vikuu vikubwa hapa nchini, mathalan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, kwa muda mrefu sasa, walau tangu kuanza kwa utaratibu wa serikali kuwakopesha wanafunzi kwa ajili ya elimu ya juu, inaeleweka kuna bodi ya mikopo imekuwa ikitoa mikopo kwa ajili ya vitu vitatu: ada, malazi na chakula. Hata hivyo, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako aliwatupia lawama bodi ya mikopo elimu ya juu kuwa wanafanya kazi kwa mazoea, na akasema pamoja na kutumia jitihada za kusafisha watumishi bodi hiyo, amesema wapo watumishi bado wanafanya kazi kwa mazoea. Ndalichako anasema ameyasikia malalamiko kutoka kwa wananchi na anayafanyia kazi, na akasema wanafunzi wapewe mikopo semista hii kwa mwaka wa kwanza. Anasema lengo la serikali ni kuwapa wote wahitaji na kuiagiza bodi ya mikopo kuwapa kama mfumo wa zamani. Pia bodi ya mikopo imekosea kuwapa wanafunzi shilingi 5,000 kwa mwezi kama pesa za kujikimu, na akasema bora kutompa kabisa.